Nikiwa hapa Kageri, nataka kurudishia Soprano, sababu nimeona Soprano jana hata pia amefika huku akitaka kutisha sisi. Wewe Soprano, wewe bwana, kabla utuambie maneno bwana, first of all tunataka uelewe hata pale huko you are on borrowed times, my brother. You have only 22 months to get out. Kwa hivyo lazima uwe na adabu, sababu hata ukituambia hapa wewe, nani alipigia Soprano kura hapa? Hakuna alipigia Soprano kura hapa. Ile ballot paper ingekuwa bila Rigathi, tungepigia Kasongo kweli? Na naibu wa rais yule alichaguliwa na Wakenya ni nani? Nataka usikia nani mlipigia kura ya naibu wa rais hapa? Ni RiggyG ama sio RiggyG? Sasa Soprano, wewe wacha tukueleze ndugu yangu, sisi tumesimama sababu tuko na msimamo ya kwamba hatuwezi kuvumilia rais aendelee kuhujumu katiba, sababu sisi tuko na majukumu ya Mkenya wowote kulinda katiba ya Kenya, na ndio tunasema sisi zote na Mkenya yule anatusikiza hapa, na vile mmesikia hata Njeimbia akisema, sisi tunataka Wakenya wajue kazi ya kuchunga katiba na kuchunga nchi ni yenu, na njia moja kuhakikisha haki yenu, because our rights are not given by the state. Haki zetu hatujapewa na serikali. Haki yenu ya kumchagua kiongozi wenu, mjumbe wenu, si eti ni rais ameipeana. Hiyo ni haki yako, lazima ulinde haki yako, na tunataka tuambie Kasongo, wewe hata ukipanda mlima kule juu, hata upande muti, tutakata hiyo mtu utakuangusha chini, ama namna gani?